Tumekuwa na jumbe mbalimbali huko nyuma, lakini tulimalizia na somo la imani kwa kina sana. Lakini Jumapili iliyopita tukasema imani iliyo hai hukamilishwa kwa njia ya kazi au matendo. Biblia ya Kiingereza inasema the perfect faith perfected by work, haizungumzii matendo. Najua Kiswahili na Kiingereza unaweza kudhani ni haya matendo, yani kazi, namna mtu anavyoishi. Andiko ambalo tulilisoma nilirudie kabisa, nasikia msukumo huu, alafu niingie Ijumaa nilifundisha nini kwa sehemu, alafu leo nini ambacho Mungu amenipa niseme nanyi wapendwa wangu. Biblia inasema waraka wa Yakobo sura yake ya pili 19, taruka mistari kadhaa lakini hadi mwisho pale inasema hivi: ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Mstari wa 17, hivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini akuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao wanaamini vivyo hivyo, tena na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo. Nirudie mstari huo. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahim hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi kwa njia ya matendo yale, maandiko yale yakatimizwa yaliyonenwa, Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia ingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Tuliangalia mambo kadha wa kadha, lakini nitimishe kusema kuna watu ambao hawana imani kabisa habari ya Mungu, japo waweza kuamini habari ya imani za asili. Lakini kuna watu ambao wana imani, hilo ni kundi la pili. Lakini kuna ambao wana imani mfu ambayo haina matendo. Ndiyo maana tukaulizana, je, sidhani kama upo kwenye ile kundi la wasio na imani kwa habari ya Mungu kabisa. Nadhani usingekuwa hapa. Na kama upo kimtandao kigiza, ushindwe kwa jina la Yesu. Sema amina. Hapo asilimia kubwa tumevuka. Lakini namba mbili, je, imani yako ni hai? Na imani ambayo Yesu anaizungumzia katika Luka 18 sio hiyo. Luka 18 anasema hivi, 18b, Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Yaani ile imani ya mtu ameamini na ana imani hai na ina matendo. Anasoma neno, anaomba, ni mcha Mungu, anatoa. Na tuliangalia Biblia inasema tu kazi yake tuliumbwa ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliandaa ili tutende hayo. Kwa uchache, tunda la Roho, Galatia 5:22. Na mengine yote unayopasa kuyafanya baada ya wokovu, ambayo Biblia inakupasa uyafanye, ndio kuikamilisha imani. Lakini ukibaki tu mimi nimeokoka, lakini huna matendo, huombi, husomi neno, huna tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Hapana, hapana. Na siku ya Ijumaa, pamoja na maandiko mengine, nilisoma andiko hili, nitolee maelezo alafu tuingie kupitia hapo ujumbe wa siku ya leo. Ebrania sura ya 13. Asante kwa usikivu, Mungu akubariki. Kataa mchoko, kataa kusinzia, kataa network kwenda mbali, itulie hapo. Ebrania 13 ni Ijumaa, mstari wa 7 labda na wa 8 kwa faida. Nasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Ambao tukaja tukakazia Korinto ya kwanza 10 mstari ule wa 11. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na mwisho wa zamani hizi, kwamba maisha ya watu waliotangulia hata katika maeneo waliokosea, Biblia haikusita. Mtu mmoja aliniuliza, sasa na haya Biblia ilikuwa inaandika ya kazi gani hapo? Huyu mtu alifanya vibaya, kwa nini? Waliofanya vibaya Biblia imeainisha ili sisi tusirudie makosa. Sema amina. Tujifunze kutofanya makosa kama waliokosea wao. Biblia haiwezi kaandika mazuri tu, lakini wale mashujaa waliofanya vizuri Biblia imeandika. Ndio wawe shamba darasa la maisha yetu. Walipokutana na hili walifanyeje? Tusipepesuke na kuzua vitu vingine katika siku hizi za mwisho zenye mkanganyiko wa mambo. Mtu mwingine nikamsikia asema, nimeangalia kwenye mtandao kuna lijamali na ubiri, lile lingekuwa lichungaji langu lile. Ala, sizalawi. Miujiza likipuliza tu watu chini. Sasa baada ya chini nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Na mafundisho au kanisa lisilo kazia wokovu na uzima milele, sio kanisa hilo. Mimi kuna mtu mmoja alinifurahisha sana katika Biblia. Hakueleza Bwana nifanye nini, ninunue magari, nitajirike, sijui na nini. Alikuwa anajua. Na akasema nifanye nini nipate uzima wa milele. Unajua tunapozungumzia mafanikio, kuna watu wamefanikiwa na ni wapagani. Zungumzia wokovu, zungumzia uzima wa milele, labda inaweza ikashika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliangalia hapa, mmoja wapo tulizungumzia walikuwa waombaji, kwa sababu ilikuwa siku ya Ijumaa, kwamba mashujaa wote wa imani ambao tunapaswa kuiga Imani yao, hawakupuuza maombi. Amechoka, hajachoka, ana muda, hana muda, yupo kwenye shida, hana shida, ni maombi. Maana mwingine maombi akimnyokea anaenda likizo maombi. Hiyo likizo futa. Hatuombi kwa sababu tupo kwenye shida, ni dharau hiyo. Ni sawa na mtu kuacha dhambi kwa sababu kuna ukimwi au kwa sababu kuna jehanamu. Ukimwi upo, jehanamu iwepo isiwepo, kumcha Mungu mbele kwa shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo tuangalie kitu kingine sasa katika andiko hili kwamba baba zetu waliotangulia katika tasnia ya utoaji walikuweje? Kutoka hapa hapa kwamba utoaji haujaanza leo. Mtu ukigusa utoaji mpaka na kilungulila na chembe ya moyo mpaka na tumbo la ghafla, anaenda akifika kule ni upepo, hakuna kitu. Ukizungumzia utoaji, mtu mmoja akanamwambia mtu, sijui ni mtu nimwite mtu, akasema yani wewe utoaji. Akasema mimi Mungu namfahamu, anaweza akawa yuko bize bize bize, anashughulika maombi ya watu, anafanyeje, anafanyeje, yuko bize. Akasema mtu akitoa sadaka yake huwa kuna tetemeko ulimwengu wa roho, Mungu anashtuka, nani kafanya hivyo? Sasa hawa alikuwa anasema kweli, alikuwa asemi kweli, kwa sababu yeye hana kweli, whatever. Kwa sababu hata shetani mwenyewe kuna wakati anaongea kweli. Kuna mwingine kaoka yeye ni uongo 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 tu. Waga anachanganya mafaili ili usimgundue. Kwa hiyo utoaji, nataka niweke ili kwako, na nitazungumzia aina mbili tatu tu za utoaji. Nimzungumzie baba yetu Ibrahim. Wayahudi wanasema ni baba yetu, Waislamu wanasema ni baba yetu, Wakristo tunasema ni baba yetu. Hakuna nabii anayegombaniwa kama Ibrahim. Yesu naye, walevi wanasema ni mwokozi wetu, wachawi wanasema ni mwokozi wetu, Sabato wanasema ni mwokozi wetu. Dini zingine sio mwokozi wao, ila wanamtambua ni mmoja wa mitume wa Mwenyezi Mungu. Sio mmoja wa mitume wa Mwenyezi Mungu tu, ni mwokozi wa wote wenye mwili. Sema amina. Tumwangalie hapa, tumesoma pamoja na sifa zingine kadha wa kadha. Ukisoma biography ya Ibrahim, hata kwenye mambo ya administration alikuwa yuko vizuri. We vijana wake tu karibu alikuwa na vijana zaidi ya 300 na kuna mwingine silaumu, ni yeye na mke wake na katoto kao kamoja au tuwili. Akiingia mtu anatamani atoke saa ngapi? Kama alikuwa ameshawasha nani gesi, wanazima. Lile ni jamaa vijana tu na CGM walikuwa 300 sijui na ngapi, kama na 30 hivi. Na mimi nikwambie, utajiri namba moja ni watu. Yaani ukichukia watu umekwisha. Kuna mambo hela yako haitafanya kazi, wanatakiwa watu. Na mwingine nisemage ni ndugu zake upande wake au ndugu za mke wake au ndugu za kuisha. Ukipata fursa hata ya kuwa na mtu baki kuwa naye nyumbani ni ajabu, ni baraka. Huwa ni roho ya unyimifu. Kwa hiyo tunasemaga mwimba, yani unyimi. Nakuta matunda yako chumbani, anatoa moja mboga chumbani, Mtu asipite jikoni, yeye unakwenda kufanya nini? Nazungumzia baba yetu Ibrahim. Alikuwa mtoaji kwa Mungu na kwa watu. Watu kawaona hao, utakuja kukosa baraka. Hasa hata ya maisha ya usomi haya, sawa. Sisemi uishi kiholela. Tunakuja, umefika leo unaondoka lini? Sasa wewe leo mimi nimefika, unauliza hata kwenye simu unakuja alafu utaondoka lini? Ni sawa. Lakini si unafanya hivyo sio kimfumo, unyimi. Kama ni kimfumo labda sawa, labda maana ndo maisha. Ila ndani nasema alao nini na nini? Anaandaa chakula, alafu anawakaribisha, alafu wanakaa wanaongea mpaka wanampa na siri za ajabu. Lakini pia alikuwa mtoaji. Mungu akamwambia, nitolee mwanao Isaka. Akawaza, mzee, mafungu ya saa unatoa mzee, na siku ile ya vita nitoaga fungu la 10 kwa Melkisedeki, sawa. Safari hii namtaka na huyo huyo mmoja. Ingekuwa ni mimi na wewe leo, sijajua nini kingetokea. Lakini tumesoma hapa mpaka alimtoa mwanaye wakati wa marudio ya Yakobo, tuliposoma pale, mpaka akaitwa rafiki wa Mungu. Huwa kuna vyeo fulani hatupendi kuvizungumzia sana, lakini wanasema watu wote wachawi, Waislamu, Wabudha, watu wote wameumbwa na Mungu. Hii sifa hakuna wa kumwondolea mtu. Lakini mtu anapomwamini Yesu na kuokoka, kuna cheo anapanda. 1:12 Yohana inasema pewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Lakini sehemu moja Yesu anasema anayeyasikia na kuyafanya, yeye ndiye ndugu yangu, ndiye rafiki. Kwa naomba hapa nipazungumzie kidogo tu kwa habari ya Ibrahim, kilichomfanya mpaka advance mpaka kuwa rafiki ni pamoja na utoaji. Ninaomba tafadhali, kuwa na kinyongo na eneo la utoaji itakugharimu sana. Namba moja, unajua kama wewe mwenyewe hujajitoa kwa Mungu, mali zako mzee. Ndiyo maana Rumi inasema hivi, Rumi nadhani ni 12 inasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya kara 12 itakuwa sura ya pili, ni ya pili I mean. Yeah. Anasema, anaposema itoweni mili yenu iwe, hebu unaweza ukaisoma hapo
Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana.
Hapo hapo hapo, ishia hapo hapo. Yaani nataka nikueleze hapa. Yaani wewe kama hujajitoa kuwa sadaka, wewe kama wewe, mali hapo mzee ni muziki. Nataka hilo ulijue.
Lakini wewe kama wewe mwenyewe tayari unajijua na umeshajitoa na ni dhabihu, ni sadaka kwa Mungu, wewe kama wewe. Mimi nakwambia bali ya ugumu wa utoaji na kufanyeje na kuona hapana, labda ni upigaji tu wa wachungaji mafungu ya 10, sijui na kuweje, mara hiki hamna hii, kwisha. Nikueleza siku moja hapa, ni kweli usifanye vitu bila hesabu, lakini labda atakuwa alikuwa anajua uchumi sana huyo mtu, au alikuwa ameshambuliwa. Mbegu pikipiki aliyopanda kwenda kwenye duka la pembejeo akaandika, naomba nisikilize, yaani kutoka nyumbani, wewe bwana juni nichukue mbegu kwenye duka la pembejeo, akamwambia kanunua, akaandika shilingi kadhaa, mbegu aliyonunua shilingi kadhaa, sijui ni bajaji, akaandika aliko dagaa na mafuta na nini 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 na nini, vote akaandika. Alipovuna anasema natoa kwanza hivi vyote, kinachobaki ndio natoa fungu la 10. Akasema sawa. Sasa mbona? Nikasema si umeamua? Maana hata simu yenyewe anasema eti mzee, yani wachungaji wako wengine huko eti mimi. Sasa tayari mtu anauliza ana maamuzi. Sasa shida iko wapi? Endelea. Nikasema na Mungu naye apige hesabu ya mvua, lita ngapi zili nani kwako, na yeye andike pale, alafu andike afya, pumzi ulio kunavuta na akili na nini, tuone kama kuna kitu kitabaki hapo. Yaani kuna wakati fanya kama umezima data hivi, mambo ya Mungu, ukijidai mwana uchumi wa kupindukia kumzidi Mungu, hamtaendana naye. Naona ilikuwa tu mfano. Sisemi sasa utoage mpaka, fikiria. Hakuna upigaji hapa. Ndio maana hata katika Korinto anasema hivi, Korinto ya pili 8:1, nikupe andiko hilo juu ya wewe kama wewe. Nasema hivi, nasema tena ndugu zetu, Korinto 2:8, habari ya utoaji. Tena ndugu zetu twawaarifu habari ya neema ya Mungu aliyopokea makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa na kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana washuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kwa huduma takatifu. Mstari wa 5 ndio kwenye ujumbe. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Yaani wewe, mimi nakwambia ukijitoa wewe kama dhabihu kwa Mungu umemaliza kesi. Lakini ukianza kutoa vitu wewe mwenyewe hujajitambua ni dhabihu na umeshajidhabihu, itaugharimu. Hiyo ni sadaka namba 1. Lakini namba 2, sehemu ya 10, mtumishi wa Mungu alikuwa Elia wakati ule wa njaa. Nadhani inaweza ikawa kwenye Falme ya Kwanza 17:10-13 pale. Kijito kimekauka, Mungu anamwambia usihofu, mimi nipo Mungu wako. Hakusema nenda kwenye familia ile. Mungu anaweza akatumia kitu dhaifu sana kinachoonekana machoni pa wanadamu duni. Nimeandaa mwanamke mjane.
Anaenda pale anakuta yule mama anaokota kuni akapike, hajui kinachoendelea, lakini anasema Mungu aweza kutengeneza njia mara pasipo na. Wakati wa ukungu wa shida, bado waamini Mungu aweza kufanya njia. Sema amina. Iwe uchumi, iwe afya, iwe sijui nini, iwe migogoro, dhoruba za ndoa, amini Mungu anaweza. Jamaa anatokea, nifupishe hapo, anasema uniandalie kwanza mimi. Nazungumza hivi, pato lolote halali likifika mikononi mwako, cha kwanza sio ada, cha kwanza sio uwanja Shanwe au popote, cha kwanza sio mchango wa harusi kadi umeletewa. Narudia tena kwa ujasiri eneo hili, cha kwanza sehemu ya 10. Malaki inafahamika tena kamili, na wengine wao wanafanya zaidi. Anakuta anatakiwa atoe fungu lake la 10 156,000, anatoa 160,000. Mwingine aende kutafuta chenji, anasema awe hapana, wana wa Mungu, leo niseme nanyi kwa upendo tu. Ndiyo maana baba yetu mmoja hapa katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 28, niingie sadaka ya pili ya tatu kwa haraka, tumalizie ya mwisho. Baada hapo tuombe roho ya neema na utoaji. Kwa habari ya imani, wanafunzi wakasema tuongezee imani. Biblia inasema hapa ni baba yetu mkuu Yakobo. Kisoma Mwanzo 28, labda nianze kusoma mstari wa 20 nadhani. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nilolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Point iko hapa. Na katika kila utakalonipa, sio labda, hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Tunarudi kwenye ile andiko la Ibrania, waigeni baba zenu wa imani, walifanya nini? Walifanya nini? Nanyi mfanye hivyo, Mungu ataonekania. Lakini niende sadaka unapokuja nyumbani mwa Mungu, labda iwe na Mungu amethibitisha huna cha kutoa, hatutakuzuia kwamba shemasi pale asimame, una sadaka ingia, una sadaka ingia, una sadaka toka. Ni kazi nayo. Ila unapoona wenzio wanatoa utoe, ugue, useme Mungu nisaidie na mimi, ili nami niwe na shiriki hukutumikia wewe kupitia mali zangu. Maana hata Luka inaeleza ile 8:1-5, na wanawake kadha wa kadha waliokuwa wakimtumikia kwa mali zao. Musa alikuwa kiongozi, alikuwa amesoma utawala, alijua nguvu ya uchumi. Farao anasema haondoki mtu hapa, kikapigwa, akasema okay, msiende mbali sana, mbali sana, naelewa maana yake, muwe tu dini dini tu, vuguvugu tu. Akasema tuna safari siku hizi masafa hamna, pigwa.
Nendeni nyinyi watu wazima, watoto wabaki. Pigwa. Nendeni na watoto wenu, mali zibaki. Unasemaje? Mali tena hapo ndio umegusa penyewe. Tutatoa mafungu ya kumi. Yani tunaondoka sisi na watoto wetu na hata kwato haibaki, na uchumi na fedha zetu na dhahabu na kila kitu. Kwa hiyo hili naomba ulijue. Lakini kuna sadaka shukrani, hatuna muda wa kupitia maandiko. Huwa nashangaa mshangao mwema, mtu kafiwa, mtu kapata shida fulani, unakuta anasimama, nashukuru kwa na msiba kadha wa kadha, anatoa sadaka shukrani. Ngine labda binti yake kafaulu na kadhalika na nini, sadaka ya shukrani. Wengine wanasubiriaga sadaka ya shukrani ya mwaka mpya. Amna. Biblia inasema mheshimu Mungu kwa mali zako. Utoaji ni heshima kwa Mungu, ni kutambua kwamba sina ndagu, siende kwa waganga wa kienyeji, ofisini hapa ni unanitegemea, kwenye duka ni unanitegemea, kwenye kibanda au meza hii ni wewe unanitegemea. Iko hivyo. Lakini kuna sadaka maalum kama hivi tuliotoa hii, mara sijui ujenzi wa nyumba ya mchungaji, sijui mara mkutano, mara nini. Fanya kama kwa Bwana. Tena Biblia inasema kwa furaha, sio kwa lazima, sio kwa lazima. Narudia tena, ndio maana nimeanza kufundisha, jitoe wewe kama wewe, ndivyo na vitu vitakubali. Baba yetu Ibrahim alikuwa mtoaji. Isaka hatujui, lakini naomba nisikize hapo, mpaka ameshajua kwamba baba, wanyama wa dhabihu wako wapi? Maanake alikuwa na ufahamu, lakini anakakamata, naomba niangalie, anakakamata, anakalaza kako tu hivi, kangesalambuka pale kakatimua mbio, angekaweza na uzee, lakini kakakawa laini. Maana baba ye mwenyewe alikuwa ameshajitoa ni dhabihu. Wewe ukijitoa, mali zako zinakubali kutoleka. Sijui kama naeleweka. Bila hivyo mzee angekuwa anaenda kumtoa mwanae, yeye sio mtoaji. Kanga wewe mzee, kondoo wa sadaka kwako. Bwana atajitwalia, sema, atajitwalia ni au ni mimi? Kuna machale amenicheza mbio. Sio kama mnanielewa. Yaani mali ni kitu hai, hakikubali kwenda kwa Mungu, ila kununua gauni la kadhaa na viatu na kula na kujenga, ish zinaenda bila kutaka. Si mnanielewa watumishi wa Mungu? Lakini sadaka ya mwisho kwa leo, Ebrania, alafu tuende tuombe Mungu. Tuombe Mungu. Naomba nisome hapo. Nataka nifundishe leo taratibu. Nasema hivi, Ebrania 13. Nianzie mstari wa 15 na 16. Baada hapo tuende kuomba. Inasema hivi, basi kwa njia yake yeye tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Hapa nitapazungumzia siku nyingine, nije 16. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
Unapotenda jema, namtendea jema mumeo, mkeo, watoto, jamii, washirika na mambo yote ni sadaka. Lakini kushirikiana, unakuta mwingine anayo kama nyati iliyojeruhiwa. Sisi kwetu zamani, kabla ya serikali kupiga pini uwindaji haramu, tulikuwa wawindaji. Unakuta kundi lenyewe liko kule tu, alafu liko kisharishari tu, yaani nikipiga tu wega unakuta limesha, hata kisiki inaweza ikapiga pembe. Shirikiana na wamama wenzio. Alafu kuna wamama wenzio wanaingilika, wanakaribika. Kimwangalia hii mama fulani, binti, baba, usife na tai shingoni. Zungumza, wapi unakwama na wanaume wenzio? Ni watu kaanzisha chama cha baba. Mwingine hana namba ya mzee fulani, hana namba ya mzee Mwalongo, hana namba ya mzee nani Mkomangi, hana namba. Si una namba za nani? Ha? Za kina Kalumanzila? Pigie simu. Mwambie ase angolisi Leo nimeenda pale kwenye kibarua bwana, nimekuta hakuna kazi leo. Haya, twende shambani tukavune. Alafu na ninyi mnaofanyishaga watu kazi kweli, sio kujenga kanisa shambani kwako, alafu namwacha sema Mungu akubariki. Akubariki. Mpete kasado. Kubariki. Bwana sifiwe. Usikae tu hivi, utaugua pressure, sonona. Matendo mema ni sadaka. Kushirikiana, kushirikishana mambo. Anasema sadaka maizi nazo humpendeza Mungu. Kwenye kwaya yeye unakuta wewe ni mtu wa kuingiliana na makundi mbalimbali, hata kwenye jamii kule, yale maeneo ambayo sio najisi kwetu, shirikiana nao kabisa. Niseme neno hili, tumekuwa na somo la imani, tukaja kwamba imani isiyo na matendo imekufa. Jiulize, mtihani wa kwanza umevuka wa kutoamini Mungu hakuna, unaamini Mungu yupo. Mbili, hiyo imani ni hai, ina matendo, kuomba, kusoma neno na kufanya mambo yote ya utu mpya ambao Biblia imesema uyafanye baada ya kuokoka. Hiyo ndo imani. Yesu ana mashaka hivi, nikija taikuta hiyo imani ya watu wanaomba, wanasoma neno, wanaushinda ubaya kwa wema, wanamtolea Mungu, wanamtumikia Mungu, wanawahi Sunday school, wanahudhuria mikesha, yaani wako mambo ya Mungu namba ni moja. Tukamwona alifanya hivyo baba yetu Ibrahim. Ijumaa tukaangalia baba zetu walikuwa waombaji. Leo tumeangalia baba zetu waliotutangulia walikuwa watoaji. Sadaka pamoja na mambo mengine, wewe jitoe kuwa dhabihu kwa Mungu. Tumeangalia maandiko. Mbili, fungu la 10. Nikuoja mimi niliwaambia, wewe shilingi 10,000, Mungu anasema chukua 9,000, nipe 1,000. Bado hiyo 1,000 unaiona ni nyingi. Hivi kwa unakuwa umepiga hesabu sawa sawa hapo? Tuzungumze tu kwa kawaida, sio tunanyanyasana. Kwa hiyo 1,000 na yenyewe kuitumia ndio utamaliza matatizo yako. Mtu mmoja uchu, chinja kuku zikaisha, na iliyo atamia leta na yenyewe tuchinje.
Wewe huyu mtu huo uchu gani huo? Eti kuna kufunga hapo? Sasa cha ajabu kipi tunavyofanya sisi? Kwa hiyo jitoe dhabihu fungu la 10. Napokuja kanisani, kama unacho kitu cha kuja nacho njoo, lakini shukrani. Lakini nimeeleza hapa baadhi ya malimbuko tulishazungumza sana. Watu wanaleta, naona mazao, fedha, andika limbuko kama ni sehemu ambayo umeona hii, na limbuko sio January tu, popote pale huwa kuna limbuko, nasikia Roho Mtakatifu anakushuhudia. Lakini nimalizie kwamba tusiache kushirikiana na kutenda mema. Haya sadaka hizi nazo ni kwa hiyo uwe na jitihada katika kutenda mema, uwe na jitihada katika kushirikishana. Mnapoitana kina mama, mnapoitana vijana, mnapokuwa kwenye mama, kule kushirikiana ni sadaka. Naomba sema kwa miguu yako tuende kufanya maombi. Sema kwa miguu yako, niende kumshukuru Mungu, baadaye nikuelekeze cha kufanya. Mwenyezi Mungu, nachukua nafasi kushukuru baba zetu walijaa maombi, baba zetu e Mungu walikuwa watoaji. Ninaomba roho ya neema na kuomba, ninaomba roho ya neema na utoaji iwe juu yetu. Hebu sema maneno haya, sema: E Mungu Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Baba zangu kina Ibrahim alijaa utoaji kiasi cha kutokumzuia Isaka mpaka aliitwa rafiki yako. Ninaomba nijalie neema mimi mwenyewe nijitoe kuwa sadaka na dhabihu takatifu, lakini nijalie kutoa sehemu ya 10 ya mapato yangu yote. Napokuja nyumbani mwako nije na sadaka. Zaidi ya hayo, malimbuko na sadaka maalum za michango mbalimbali, bila kusahau kutenda matendo mema na kushirikiana na wenzangu, iwe kikanisa aiwe kijamii. Nisaidie wewe Mungu ni mtoaji, pako ulimtoa mwanao wa pekee kwa ajili yangu. Nijalie kupiga hesabu sawasawa. Kuto kutolea haimaanishi nitamaliza shida zangu. Maana neno lako inasema kuna zuiae, lakini uelekea uhitaji, na si kwamba kutoa nitaishiwa. La hasha! Neno lako linasema heri kutoa kuliko kupokea. Neno lako linasema kuna atoae lakini huongezewa. Mwenyezi Mungu nisaidie. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo iliyo njema. Hiki ndicho ulichonipa niseme na watoto wako hawa uwapendao. E Bwana, naomba wasaidie hasa katika siku hizi za mwisho. E Mungu, kwa maana tunakutegemea wewe. Tuangalie baba zetu walijaa imani iliyo hai, imani yenye matendo, walijaa maombi. Lakini pia hata baba yetu Yakobo aliweka nadhiri, kila kitakachopita mikononi mwake, sehemu ya 10 ni nambari 1. Baada ya hapo matumizi mengine. Ninaachilia roho ya neema na imani kwa wanao hawa kwa jina la Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na moto, ninaachilia roho ya neema na maombi juu ya watoto wako hawa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia roho ya neema na utoaji kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru. Angalia, tunapomaliza ibada hii, watumishi wako walipokuja nyumbani mwako, walikuja kila mmoja na shida yake, kama inavyowafundisha siku zote. Wanapokuja hapa waje na maazimio, Linapoenda nyumbani mwa Mungu, nini kitatokea? Naomba uwaguse, uwabariki, uwaponye. Wako ambao hawawezi kiuchumi, waponye. Wako ambao wanapita kwenye msukosuko wa bahari ya kiafya, ya ndoa, ya namna zote. Mungu, naomba kupitia kuteswa, kusulubiwa, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, kupaa mbinguni na ujio wa Roho Mtakatifu, maguse moja moja, hata wageni wetu tulioabudu nao leo, ninawatakia ushindi katika kila liwalo. Bwana, asante kwa sababu umependa tukutane kwa faida wala si kwa hasara. Angalia vikao, angalia maombi ya kina mama, angalia e Bwana ibada ya jioni. Nami naomba msaada wako na neema yako Mungu. Lakini pia pamoja na msiba, angalia ratiba ya maombi ya kina mama kijimbo, e Bwana, na ambayo ni sehemu ya maombi kitaifa. Naomba uwatie nguvu, uwawezeshe. Aghalabu siku ya kwanza ndio siku ya mazishi. Baba, wanaweza wakashiriki kwa kimkakati vyovyote vile, lakini siku mbili zile mbele wakashinda magotini pako kadiri walivyochakata viongozi wao. Na kushukuru kwa haya machache, nikiomba ushindi, neema na baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Mungu akubariki. Inua mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Amen.